Hii ni Zungumza na Mardhiya. Usiku hapa hapa Zinjibar TV.
Uhali gani mtazamaji, ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, nikukaribishe katika kipindi cha Zungumza na Mardhiya. Mimi ni wa tamaman, siko peke yangu, bali naye gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiya kuweza kuzungumzia tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Nimpe fursa kusalimie. Karibu sana Sheikh.
Uhayikum bitahiyati lislam wa hiya salam.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi
Tayyib.
wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah fil khalqi wal amr. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam المبعوث إلى الأحمر والأسود، هو سيد الخلائق والبشر، وهو سيد الجن والإنس، وهو سيد العرب والعجب، هو سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Tayyib. Allahumma salli wa sallim.
فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Napokea kijiti kwa niaba yako mtazamaji mpendwa kwa kusema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, baada ya mukaddima ambao uliokuwa mzuri kabisa ulioshiba na unathibitisha kwamba kweli yale tunayozungumza kwamba gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhiya hii kazi au shughuli ameanza toka akiwa na umri wa miaka 6 na mpaka sasa umethibitisha juu ya hilo. Zungumza na Mardhiya, tukirudi tutaidadavua mada ya siku ya leo inshallah.
Hii ni Zungumza na Mardhiya. Usiku hapa hapa Zinjibar TV.
Taban, tumerudi ule wakati sasa umejiri na umetimia. Vipi utaweza kukabiliana na hasidi?
Kwanza, hasad ni maradhi kwa yule mwenye husda na yule anayefanyiwa, na hasadi inamuumiza zaidi aliyekuwa nayo kuliko yule anayefanyiwa husda.
Naam. Tayib. Naam, tayib. Subhanallah. Naam.
Maana yake anayefanyiwa husda anaweza akapata maradhi kwa sababu kahusudika, lakini huyu mwenye hasadi yeye anaumwa kila siku, na anaumwa na mafanikio ya watu, anaumwa kwa kile ambacho kinamfanya apate husda kwa sababu fulani kaenda katika jambo fulani.
Naam. Ndio. Naam. Subhanallah. Ndio. Allahu akbar.
Sasa anayepata madhara zaidi ni yule mwenye husda.
Tayib. Naam, tayib.
Watu wana kama wanasahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masuala ya kuhusudiana.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatushushuwa,
Yanasemaje? Naam. Namna gani?
am tahsaduna nasa, hivi nyinyi mnawahusudu watu kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyowaruzuku.
Allah.
Mwenyezi Mungu anakataza kuhusudiana, anasema na anatushangaa, vipi unaweza ukamhusudu mwenzako eti tu kwa sababu Mungu kampa kitu fulani, wakati saa nyingine wewe Mwenyezi Mungu amekupa zaidi kuliko fulani.
Tayib. Subhanallah. Ni kweli.
Mbona wewe hupendi watu wakuone hasadi kwa kile ulichokuwa nacho?
Ni kweli kabisa. Tayib.
Na Mtume akasisitiza la hasad, la hasad, msifanyiane husda, la hasad, hakuna kuhusudiana.
Allahumma salli wa sallim. Naam. Ndio. Tayib.
Ukimwona mwenzako ana gari mwache, Mungu tukampa.
Ndio.
Ukimwona mwenzako ana baskeli ndio Mwenyezi Mungu kampa.
Ndio.
Ukimwona mwenzako ana mke mzuri ndio kampa.
Naam.
Ukimwona mwenzako ana kanzu ndio kapewa.
Tayib.
Ukimwona mwenzako anakula ndio kapata riziki.
Hakika.
Usimhusudu. La hasad, hakuna kuhusudiana, ila fitnatani, isipokuwa unaweza ukamhusudu mtu kwa mambo mawili.
Tayib. Tayib, namna gani?
Mambo mawili yameruhusiwa kuweza kumuonea mtu husda njema, husda ambayo ya kutamani.
Ndio.
Maana yake husda, maana yake ni kutamani neema aliyokuwa mwenzako imtoke.
Ndio. Naam. Tayib.
Sasa wewe usitamani hivyo, wewe tamani neema aliyokuwa nayo fulani na wewe upate kama ile.
Ndio. Tayib.
Hii itakuwa si mbaya.
Lakini la hasad illa fi ithnatani, Mtume anasema msihusudiane ila mambo mawili haya.
Naam. Ndio. Tayib, ni yapi?
Unaweza ukamwonea mwenzako husda kwa kutamani neema hizo.
Naam. Naam. Tayib, ni yapi?
La kwanza, rajulun atau Allahu malan. Ukimwona kuna mtu Mwenyezi Mungu kamruzuku mali, mashallah, na mali nyingi, anatoa zaka, anatoa sadaka, anapeleka watu hija, anafanya khairati, mali yake anaitumia katika milango ya kheri na njia nzuri.
Ndio. Naam. Hakika. Tayib. Naam.
Hatumii mali yake kuweza kupromoti mziki, kupromoti laana, kupromoti wanawake wanaojiuza, kupromoti vitu vya ajabu.
Tayib. Naam.
Anapromoti mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Ukimwona kijana Mwenyezi Mungu amempa mali, amemruzuku mali na anaitumia mali yake katika mambo ya kheri, anatoa wa anfiqu mimma razaqna, toeni vile ambavyo nimewaruzuku.
Ndio. Naam. Naam.
An yatiya ahadukumul maut, kabla mmoja wenu hajamkuta mauti.
Naam. Subhanallah.
Manake siku ya kufa ile kuna watu
Naam. Ndio. Allahu akbar.
watatamani mali zao zote wakazitoe.
Ndio. Tayib.
Umefahamu eh? Yaani mtu anatamani arudi duniani achukue mali, aitoe zaka, aitoe sadaka, ajenge misikiti, atengeneze visima, asaidie maskini wakati wa kufa.
Naam. Allahu akbar.
Ndio Mwenyezi Mungu atamwambia binadamu, anamwambia Mungu, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu hebu niakhirishe kidogo, niachie katika haya mauti nisife sasa hivi.
Ndio. Naam.
Wakati mtu anakufa anamuomba Mungu, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu, niachie Mwenyezi Mungu kidogo, usitoe roho yangu.
Tayib. Subhanallah.
Fa asaddaqu, nitakwenda kutoa sadaka, nitakwenda kutoa zaka, nitajenga misikiti, nitawasaidia mayatima, wajane wasiojiweza, watoto walioharibikiwa na masomo, mimi nitafanya kheri hizo.
Naam. Tayib. Ndio. Naam. Tayib.
Kwenye mauti mtu anakumbuka kutoa kwanza.
Subhanallah. Ndio.
Mungu ukiniacha naenda kutoa.
Naam.
Wakati mwanzo alikuwa akisikia haya mawaidha anaona upuzi mtupu, hastahiki yeye kutoa, mbakhili kweli kweli, hakuna kama yeye.
Tayib. Hakika.
Yeye anaitizama nafsi yake tu, hatizami mwingine.
Tayib.
Ana ubakhili mpaka kwa mkewe na wanawe. Ehe, manake kuna watu wabakhili mpaka nafsi zao wanazionea ubakhili.
Subhanallah. Yani Allahu akbar.
Havai vizuri, uwezo wanao; hali vizuri, uwezo wanao; halali pazuri, uwezo wanao.
Tayib.
Mungu anasema wala tansa nasibaka mina dunia, msisahau nafasi yenu katika dunia.
Naam.
Lakini mahasidi wanaweza kujihusudua wenye wao kwanza.
Allahu akbar.
Na mbakhili, mtu yote kwa bakhili anakuwa hasidi.
Tayib. Subhanallah.
Naam, hata awe na mali zinakaribia mbinguni, lakini kama bakhili bakhili hivi, au kutoa kwake kwa kujionyesha onyesha, ili mradi tu afahamike kwamba anatoa, lakini bakhili.
Yoyote kinamna gani? Naam. Ndio. Tayib.
Na saa nyingine anachokitoa sio chake, kapewa tu na mtu atoe, kaaminiwa kwa sababu ya mali aliyokuwa nazo.
Naam. Tayib. Subhanallah. Ndio.
Cha kwake kinamuuma, cha mwenzake anakiona hakina thamani. Ndio hawa mara nyingi wanakuwa mahasidi.
Tayib. Subhanallah.
Anaweza kaona husda ya kofia yako tu, wakati anaweza kununua kofia 500, lakini ile moja yako inamshughulisha.
Allahu akbar. Naam. Tayib.
Umeelewa? Sasa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra. Mungu anasema wale watakaofanya ubakhili wakakadhibisha dini wakaacha mambo ya kutoa sadaka zaka, hawana habari nazo, wao wanajinufaisha wao na matumbo yao tu.
Subhanallah. Tayib. Naam. Tayib.
Fasanuyasiruhu lilusra, tutawatupa katika matupo mabaya sana.
Subhanallah. Kwa hiyo ubakhili ni dalili ya hasad.
Umeelewa? Hasidi, bakhili hasidi.
Ala. Hii.
Yaani ukiliona jitu libahili sana mpaka yeye anavaa nguo viraka viraka na ana uwezo wa kununua nguo nzuri, huyo hasidi.
Tayib. Naam. Subhanallah.
Huyo hana tofauti na hasad.
Tayib.
Ubakhili ukizidi unakuwa hasidi.
Allahu akbar. Naam.
Sasa Mtume anasema ukimwona mtu kapewa mali ukasema ya Rab, nijalie mali kama ya fulani ili na mimi nipate kutoa zaka, nitoe sadaka, nifanye mambo ya khairati, basi hiyo inafaa.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Tayib.
Umeelewa eh?
Ndio.
Au rajulun atau Allahu ilman, ikiwa kuna mtu ana elimu fulani, Mwenyezi Mungu kampa ilmu, kampa kipaji, kampa kitu, sema ya Rabbi nijalie niwe kama fulani, si mbaya.
Naam. Tayib.
Lakini mihasidi haitamani hivi, wao wanatamani neema uliokuwa nayo ikutoke.
Ala.
Ndio alivyosema Mtume.
Ndio. Tayib.
Umeelewa eh? Kwa nini fulani?
Kabisa.
Wao wako kwa nini?
Naam.
Mbona huyu anapendwa na watu?
Ndio. Hakika.
Mbona huyu anasafiri safiri?
Hakika.
Mbona huyu anabadilisha tu gari mara hii mara ile?
Ndio.
Vipi leo kaletwa kashushwa na huyu kashushwa na yule?
Tayib. Hakika.
Umeelewa eh?
Kweli.
Yani mahasidi wanashindwa hata kujizuia, saa nyingine wanadhihirisha husda zao wazi wazi.
Subhanallah.
Utamwona mtu anakusimamisha, Mardhia vipi hali? Siku hizi wewe bwana matawi ya juu.
Allahu akbar.
Siku hizi wewe mtu mwingine bwana. Sisi tutakuweza wapi? Sisi masikini bwana.
Subhanallah.
Ukimwona mtu analalamika lalamika hivi, basi ujue naye hasidi.
Naam. Yumo.
Naam.
Allahu akbar.
Manake katika sifa moja ya hasidi, lawama lawama, linapenda kulalamika.
Ndio. Naam. Subhanallah. Tayib.
Ndio yule mshairi akasema, in akramta alkarim malaktahu.
Naam.
Katika ikramu hizi za kutoa sadaka, Bora umkirimu mtu karimu, umeelewa?
Ndio. Naam.
Mpe mtu karimu mwenye sifa ya ukarimu, malaktahu, utammiliki. Hasahau mtu karimu unapompa chochote, hasahau.
Naam. Ndio.
Na kila siku anakuombea dua, da, siku fulani fulani alinisaidia kitu fulani.
Tayib.
Yani hiyo iko katika maisha yake, wala hasahau.
Naam. Tayib.
Na kila wema anaokufanyia naona bado hajakulipa ule wema mdogo siku moja ulimfanyia.
Ulimfanyia.
Ndio mtu karimu alivyo.
Naam. Ndio. Tayib.
Wa in akramta laim tamarrada, lakini ukimkirimu mtu laim, jitu la lawama lawama, tamarrada, itakuangamiza.
Ndio. Allahu akbar.
Maana yake ukimpa moja anafikiria ile moja iliyobaki kwako ataimalizaje, ile uliyompa haifikirii.
Naam. Subhanallah. Ndio.
Au utakachompa chochote kile atasema vipi nitammaliza chengine, na ichukua, haina kazi yule pesa yake, ndio maana mimi nimechukua.
Naam.
Kila siku atakutengenezea drama za kutaka kukumaliza mali yako.
Allahu akbar. Ndio.
Ndio mijitu ya lawama hiyo, milaim.
Subhanallah. Ndio.
Tukiikusanya kwenye maisha yetu, ujue tumejikurubishia mahasidi wakubwa wa maisha yetu.
Naam.
Unayafisidi maisha yako kwa kuwakumbatia mahasidi.
Tayib.
Ukiliona jitu hasidi, hata kama mjomba wako, ami yako, shangazi yako, kaa naye mbali mita 100, achana naye, hafai katika maisha yako.
Subhanallah. Naam. Allah. Tayib, kaa naye mbali mita 100 hafai katika maisha yako. Zungumza na Mardhia, halafu tutarudi mada ni kabambe na moto moto inshallah.
Hii ni Zungumza na Mardhia. Ijumaa saa 3 kamili usiku hapa hapa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Hii ni Zungumza na Mardhia. Saa 3 kamili usiku hapa hapa Zinjibar TV, fahari ya
Taban tumerudi tukiwa tunaendelea kuweza kumwangazia huyu hasid. Naam Sheikh.
Sasa tumezungumza mada yetu, kabiliana na hasidi kwa njia hii.
Ndio. Ndio. Tayib.
Mahasidi dalili tushazizungumza nyingi sana, na utamjua kwa dalili zake.
Ndio. Naam.
Mtu yoyote anaumia na mafanikio yako na kukutangazia vibaya kwa watu, na mbele ya uso wako anajifanya mwema au ananyamaza kimya unaposema kitu, huyo hasidi.
Ndio. Tayib. Naam. Allahu akbar.
Hasidi ana sign katika uso wake, ukimtizama tu unajua anavoumwa na kuungulika na kuumia na neema zako.
Ndio. Unamjua. Ndio.
Yani unamuona sura yote inakuonyesha katika wajihi yake, uso wake utakuonyesha uhasidi aliokuwa nao.
Ndio. Tayib. Allahu akbar. Naam.
Unafahamu?
Tayib.
Ikiwa mtu kidogo tu arafu unatambua watu, ukimtizama hasidi tu hawezi kukuchanganyia macho, akutizame hivi hawezi.
Ndio. Naam. Hivi hawezi. Tayib.
Umeona eh? Hakuchanganyii kabisa macho yake, kwa sababu anajua huyu ndo ninayemhusudu, sipendi awe.
Tayib.
Na hawa ndo mahasidi wa karibu ambao tuko nao.
Hakika.
Atafanya kila njia, chochote chako anataka akijue.
Subhanallah.
Hata ukiwa umelala na mkeo, yeye anataka ajue.
Allahu akbar.
Hasidi anataka ajue kila kitu ili apate akutangaze na akuumize.
Ndio. Ndio. Naam.
Na ndio maana tufiche baadhi ya vitu.
Tayib.
Sio kila kitu unakiweka wazi katika maisha yako.
Naam.
Unatengeneza husda wewe mwenyewe kujiharibia maisha, kwa sababu mihasidi imetuzunguka kila kona.
Hakika. Tayib.
Usihadithie watu mambo yako, kaa nayo kimya, tulia.
Naam. Ndio.
Umenifahamu eh? Mtake Mwenyezi Mungu msaada juu ya jambo.
Naam.
Ukimwendea mtu juu ya jambo lako kutaka msaada wake akusaidie utatuzi, chagua mtu mcha Mungu, chagua mtu wa sawa sawa, chagua mtu ambaye unajua sa huyu si hasidi kwangu.
Ndio. Tayib. Naam. Ndio. Sio kila mtu.
Lakini mtu zaidi ya mara 10, 20 kwenye maisha ushamuona na dalili za hasad, ukipata anaumia na utamjua.
Naam. Tayib. Naam.
Maanake ukianza kupata neema, yeye anaanza kuwa mbali na wewe, ima akutenge au aseme maneno ya ovyo mbele za watu, au anakusinzilia sinzilia hivi akikuona.
Tayib. Aywa. Naam. Tayib.
Unaweza ukamuuliza jambo anajifanya kama hasikii, alafu umesemaje vile? Alafu unamuona hata ile toni yake ya kuzungumza haiko sawa.
Allah. Haiko sawa. Tayib.
Unamuuliza ndugu yangu unaumwa? Sumu sumu sumu. Ushanifahamu eh?
Tayib.
Anaumwa na maradhi ya husda huyo, anaumwa na mafanikio yako.
Allahu akbar. Ndio.
Umeelewa? Sasa ukimjua mtu wa namna hii, kwanza akiingia kwenye nyumba yako mkaribishe maji, usimuache atoke ndani ya nyumba bila kula chochote au kunywa chochote.
Tayib. Naam. Tayib.
Hasidi huyo, mpe hata maji ya kunywa au juisi au kahawa, na atakapomaliza kunywa kile kikombe alichonywea kile usikikoshe,
Naam. Ndio. Tayib.
Ala.
Chukua kile kikombe, tia maji kwenye kile kikombe, kisuuze, tia katika beseni.
Naam. Tayib.
Alafu yale maji yale yachanganye na maji mengine, nenda kakogee. Yaani kogea maji kikombe ambacho yeye alikunywa kwa mdomo wake.
Tayib.
Hiyo ni dawa moja kuondosha husda. Pengine ana ainu, ana jicho, kalipiga jicho lile katika nyumba yako, au mwagia mwagia katika nyumba yale maji.
Mashallah, faida hiyo. Ndio. Allahu akbar.
Ushanaelewa?
Ndio.
Au njia nyingine, pale alipokaa kitako, mkaribisha kwenye kochi kama hivi.
Naam. Ndio.
Amekaa hapa, amemaliza, na alijua hili hasidi kubwa la maisha yangu.
Ndio.
Kuzungumza naye vizuri.
Tayib.
Akimaliza, akinyanyuka tu pale pale alipokaa, fanya kama unapapangusa kwa kusoma Ayatul Kursi 7.
Naam. Ndio.
Basi zile hasadi zitamrejea mwenyewe na ataondoka nazo, na wewe utabaki salama.
Tayib, naam.
Lakini ukidharau, hasadi inaua, hasadi inadhoofisha mwili, hasadi inasababisha uchukiwe na watu, hasadi inasababisha uwe dhaifu katika mwili wako, hata nguvu saa nyingine unakuwa huna, unapata maradhi ya ajabu ambayo hayaonekani hospitali, kumbe kwa sababu umehusudiwa.
Ndio. Subhanallah. Allahu akbar. Naam. Tayib.
Mungu atulinde inshallah na hasad.
Amin ya rabbil alamin. Taban umezungumza hasad, lakini je, hasad ni moja au labda ina vigao hizi darajati?
Hasadi ziko nyingi sana. Kuna hasadi ya jicho, kuna hasadi ya kuzungumza, kuna hasadi ya kwenye moyo.
Subhanallah. Ndio.
Hasadi kubwa kabisa hizi tatu: ainu, jicho, lisani, ulimi unaweza ukaleta hasad.
Allah. Ndio.
Ndio maana katika kuzungumza, zungumza maneno mazuri.
Subhanallah. Ndio.
Hata mtu mzungumzie maneno yake mazuri, kwa sababu saa nyingine kwenye ulimi wako inawezekana likatoka jambo likamhusudu mtu na akaumia.
Naam. Tayib, naam.
Ushafahamu kwa sababu gani? Fil kalami la sahir, katika mazungumzo kuna uchawi.
Subhanallah.
Unaweza ukasema jambo, mimi nikakwambia fulani si mtu mzuri kwako, na kwa sababu 1 2 3 4 natoa kwenye ulimi wangu, wakati yule fulani alaso mtu mbaya, umeelewa?
Tayib. Naam. Naam. Ndio. Naam. Tayib.
Na wewe ukajengeka moja kwa moja kweli fulani ni mbaya, ukaanza kujenga chuki, tayari ushati wa hasad, na wewe unaichukua ile hasadi inatambaa sasa, unaanza kumuumiza mwenzako kwa chuki zako, kwa sababu ulishaambiwa huyo ni mbaya wako.
Allahu akbar. Tayib. Subhanallah. Naam.
Ndio maana Mungu akatukataza akasema, injaakum fasikum binabai.
Fatabayan. Tayib.
Sio kwamba kila kitu mnachoambiwa mnaamini tu.
Naam.
Fulani kafanya hivi, moja kwa moja unaripuka. Kwanza tulia, chunguza, tizama, ni kweli haya yanayoambiwa juu ya fulani.
Tayib, naam.
Watu wengi wameumia kwa sababu tu wameletewa maneno ya fulani na mahasidi.
Naam.
Fulani yuko hivi, au mume wako yuko vile, mke wako yuko vile.
Naam.
Saa nyingine mkeo yuko safi, mume wake mtu yuko safi, mama yake yuko safi, ndugu wako safi, lakini kwa sababu mahasidi hawapendi kuwaona watu wako pamoja.
Tayib. Kweli. Taban. Naam.
Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, wao hawataki kabisa. Kwa hiyo watatengeneza kuwafarakanisha watu, kwa sababu mahasidi ni watumwa wa shetani, na shetani anapenda watu wafarakane.
Naam. Subhanallah.
Ndio maana katika uchawi wa kwanza waliofundisha wachawi au wa kijini, wayafaraquna minhum baina almar'i wa zawji, walikuwa wakifarakanisha ndoa za watu baina ya mke na mume.
Tayib. Naam. Ndio. Subhana.
Kwa hiyo hasidi naye anafarakanisha ndoa, anafarakanisha kwenye kazi, anafarakanisha kwenye kila mafanikio.
Kwenye ndoa. Ndio. Naam.
Anajua watamaman wakikaa na Mardhia watafanikiwa, hasidi ataingia kati, atawatengenezea farka baina yenu ili mfarikiane.
Naam. Naam. Ndio. Tayib. Allahu akbar.
Kwa hiyo ukiliona jitu linakujia watamaman, hata likijifanya shehe shehe, labda linatoa mawaidha lina nini, linakupa maneno, yule si mtu mzuri Mardhia, basi ujue hilo shehe hasidi.
Naam. Ndio. Naam. Tayib. Allahu akbar. Asante sana hilo Shekhe Hasid. Hata ndugu yangu na mala naona anashtuka. Nani, tulia tu bwana Alhabib, twende zungumza na Mardhia, alafu tukirudi tutaendelea insha Allah.
Hii ni Zungumza na Mardhia. Siku hapa hapa Zinjibar TV. Fahari ya
Taban tumerudi tukiwa ukingoni kabisa mwa kipindi chetu. Naam shekhe, hadia na nasaha tupate kufunga kipindi.
Hadia, tusidharau mahasidi na husda zinazoingia katika familia yetu.
Naam. Ndio. Naam. Tayib.
Maana ukidharau unaweza ukaiangamiza familia yako, lakini ulikuwa una uwezo wa kuitibu hasadi kabla haijatapakaa familia nzima.
Naam.
Na kawaida ya hasadi ni kama kamba inatembea, inatapakaa.
Ndio.
Umefahamu? Inaanza juu, inaweza ikashuka mpaka chini.
Naam.
Ukakuta watu wote wamehusudika.
Tayib.
Unakuta familia nzima hawapati kazi. Unakuta familia nzima wanakuwa wanagombana wao kwa wao.
Naam.
Unakuta familia nzima wako dhoful hal.
Tayib.
Hakuna mtu anayetaka kunyanyuka, basi anarudi chini.
Ndio.
Kumbe hasadi ilianza toka kwa wazee huko, lakini ikawa inatapakaa mpaka kwa watoto, wanakosa fursa na uwezo wanao kwa sababu ya hasadi zilizokuwa zimepigwa toka zamani.
Naam. Tayib.
Na hasadi ina Na dawa yake ni Qur'an al-Karim, na kuna utaratibu wa kusoma dua maalum kwa ajili ya kumlinda mtu na hasadi alizofanyiwa.
Naam. Naam. Ndiyo. Tayib.
Ziko za kufanya yeye mwenyewe, ni nyiradi za asubuhi na usiku.
Ndiyo. Naam.
Vitabu hivi al-adhkar wal auradi, watu wachukue wasome adhkar zile na uradi ili mambo yaende. Ratibul Haddad, Ratibul Atwasi na vitu vingi vimetengenezwa na maulama.
Tayib.
Lakini pia ziko zile ambazo hasadi sugu zimeganda sasa katika mwili vibaya, zimekuharibia maisha, zimekuharibia kazi, zimekuharibia mke na mume. Kuna watu mpaka leo ana miaka 60 hajaoa, toka alipomwacha mke wake hakuoa tena, kumbe kahusudika asipate kuoa.
Naam. Tayib.
Kuna wengine mpaka leo akitaka kuingia tu katika jambo la kutaka ndoa, basi mambo yanaharibika.
Naam.
Na mwingine mpaka leo akioa tu ndio maisha yanavurugika.
Naam, taban. Naam.
Yani hakadha ni hasadi, ni kitu kibaya sana sana. Tutakizungumza usiku na mchana kwa sababu ndio kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wanahusudiwa.
Ndiyo.
Kuna mijitu ya ajabu inamhusudu mpaka rais.
Ndiyo.
Kwa nini Mwinyi kawa rais wa Zanzibar? Yani mpaka rais.
Subhanallah.
Ilivyokuwa mijitu hii haina dini, ni mijitu ya ajabu.
Hakika.
Anamhusudu mpaka kiongozi wa nchi. Kuna watu wanawahusudu mpaka watoto wao waliowazaa.
Taban.
Kuna watu wanawahusudu mpaka majirani zao.
Subhanallah.
Kuna watu wanahusudu mpaka nafsi zao.
Ndiyo. Allah.
Ile nafsi yake mtu anaihusudu.
Hii mwenyewe yani.
Naam, unaweza ukaihusudu nafsi yako. Mimi bwana niko vizuri sana, kumbe ndo Mungu anakuteremsha.
Allah, namna gani? Subhanallah.
Ukijizaki hivyo basi umejihusudu, na halafu baada yake unateremshwa na Mwenyezi Mungu na kuwa chini.
Ndiyo.
Thumma radadnao thumma radna asfala safilin, narejeshwa chini kuliko walio chini.
Asfala safilin. Subhanallah. Tayyib.
Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Kwa hiyo akikupa elimu Mungu kakupa mtihani, saidia watu.
Amin ya rabbal. Naam. Ndiyo.
Akikupa afya basi ni mtihani, saidia watu.
Ndiyo.
Akikupa utajiri basi kakupa mtihani, saidia watu.
Ayo. Naam.
Ukipewa mamlaka pia ni mtihani, saidia watu.
Naam.
Lakini hizi ni neema, zina mambo mengi ya kuhusudiwa. Neema yoyote inahusudiwa, kuwa makini.
Ndiyo.
Na ukijiona huhusudiwi, hakuna mtu anakufanyia hasadi, jitathmini, kuna pahala unakosea.
Naam. Taban, asante. Jitathmini, kuna pahala unakosea. Tunamalizia kwa nukta mbili tu. Ya kwanza, shekhe, ulizungumza pale kwamba ambaye amepewa elimu na kadha, lakini mahasidi hii hawaipendi sana kuweza kuifuatilia hii, kwamba mtu ambaye aliyepewa elimu mtu unatakiwa ndio umfanyie hasad.
Kusoma haitaki hiyo, kazi yao uchawi tu.
Ala, subhanallah.
Hawataki. Yani umepewa elimu kwa sababu kwani elimu imeteremka tu hivi hivi?
Taban.
Elimu inasomwa, unakwenda kuitafuta.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Sasa ukimwona mwenzako yuko vizuri, na wewe nenda kasome ili uwe kama yule.
Ndio.
Sasa kusoma utaki, elimu itateremshwa kama maji ya kunywa.
Na haiwezekani
Hayo maji mpaka uchimbe chini ya kisima huko chini kwenye ardhi uyapate, itakuwa elimu.
kabisa.
Lazima, kila kitu kina mitihani yake, lazima ukitafute.
Na ndio. Taban.
Ziko vitu vipawa, karamati kama hizi Mungu anaweza akakupa, lakini ilmu ukasome.
Aiwa. Naam. Naam.
Umeelewa? Hii hawaitaki wao, wanataka kwa nini una pesa, hii pesa ikutoke.
Hakika. Taban. Ndio.
Umeelewa? Kwa nini unapendwa na watu, hii ikutoke.
Hakika.
Na mihasidi, fitna ndio kazi yao.
Taban. Naam. Naam.
Yaani ukimwona mtu mfitinishaji sana, umeelewa?
Ndio. Ayo.
Mimi kuna mtu mmoja shekhe mkubwa sana, na nilikuwa namheshimu sana zamani, sasa hivi simheshimu tena.
Ndio. Naam. Ndio.
Nilikuwa namheshimu sana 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 sana, na katika mtu mmoja nilikuwa nampenda, sasa hivi simpendi tena.
Allah, kwa vipi tena? Ndio. Subhanallah. Kwa nini?
Basi alikwenda sehemu akasema, yule Mardhia, kwa nini mnampa nafasi azungumze zungumze yule? Simpe nafasi azungumze kila siku mahasidi mahasidi.
Subhana. Kweli.
Tena akaichukua akaipeleka mpaka sehemu nyeti, ili mimi nizuiwe nisiweze kuzungumza.
Subhanallah.
Umeelewa?
Ndio.
Kinachomuuma ni kuzungumzia wachawi, kuzungumza hasadi, kuweka bayana.
Na.
Pengine naye lichawi linaruka usiku, ushaelewa? Kuna mijitu humu inajivisha vivuli vya dini, lakini ni mijitu mibaya katika maisha.
Allah. Allah.
Na ukitaka kujua, wewe ingia katika dini deep sana, basi utakuja kukuta wanaokupiga vita ni hao hao ambao wako katika section hiyo hiyo.
Allah. Naam. Naam.
Mungu atulinde na mahasidi hao.
Allah. Amin ya rabbil alamin. Na nukta ya mwisho uweze kutuwekea sawa hapa, maana wakati tumekwenda off air kuna miongoni mwao hapa akasema kwamba hii kuhusiana na glasi majumbani kwamba mkaribishe maji hapa, tuwekee sawa maana ala ndio.
Haya maneno kayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni dawa. Ni dawa ya kuondosha hasadi, kuchukua glasi yake aliyokunywia hasidi, alafu ukatia maji ukaenda ukakogea au ukajipaka mwili mzima.
Naam. Tayib.
Maana yake fil kalami la sahir, kwenye ulimi kuna uchawi.
Tayib.
Sasa ule uchawi wake ule, badala ukupate ulimi wake kama ulimi wa nyoka, ukichukua yale yale maji ambayo kayagusa kwa ndimi yake ile ukakoga, basi ile hasadi haiwezi kukupata.
Naam. Naam. Tayib.
Ikikupata inampata yeye mwenyewe, kwa sababu ndo tayari ushagusa mpaka mate yake. Laana ya Mungu iwe juu ya mahasidi na wachawi.
Amin ya rabbil alamin. Asante sana. Ama kwa hakika hiki ni kipaji cha hali ya juu kutoka kwa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, na tuna mengi lakini endelea kufuatilia Zinjibar TV, wakati ni ukuta.
Kwa mawasiliano zaidi basi unaweza kumtafuta kupitia nambari ambayo iliyokuwa chini ya skrini yako, nao si nyingine isipokuwa ni alama ya kujumlisha 255756876777, alama ya kujumlisha 255756876777 au alama ya kujumlisha 255658399919, alama ya kujumlisha 255658399919. Wasiliana na gwiji kuweza kupata mwarobaini juu ya mashakili yako. Dua tuondoke Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin ya Rab.
Allahumma inna nas'aluka mu'jibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil janna wan najata minan nar.
Amin. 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 Amin ya Rab.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma salli. Walhamdulillah rabbil alamin. Kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq. Shukran wa bayaka hasad khatas.
Hayakallah. Haikai hasadi hapa inshallah.
Hii ni Zungumza na Mardhia. Ili usiku hapa hapa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.